Sorry, my wife nimemwelewa. My wife nimemwelewa. Bibi yangu yeye nimemwelewa, lakini hivyo ndio inafaa ikuwe na afai kujua kuwa you are supposed to stand with your husband, na usikuche kuchieka sijui uchielewi ama usijui unaanza don't complicate things that are supposed to be straightforward. Hiyo tu, that's all I can say. That's all I can say. Otherwise ukianza kuchieka kwa vitu zenye ueleweki mahali umesimama, then you complicate yourself. You don't, it is no, nitampandisha bibi yangu, nitapandisha bibi yangu. My wife is my wife. But na yeye akuwe very straightforward. Asikuwe pia me, when I'm fighting I have no time to look for facts. Yeah. And I'm giving 5 minutes akuja hapa ita pande. Kama apande after 5 minutes, whatever I say or I do, your life is restricted. Naanzisha live. Na inaendi hii live nianze. Mukini
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
My mother is not our responsibility. Ni mchawi huyu mtu, ni mwizi. Akiniambia eti bebu, nakumbuka akiniambia eti nimtumie 50,000. Eti mamaka ako hospitali anakufa. Kama si wewe hata ulini advise ukaniambia nisitumie hii takataka, nikamtumia bado na kichwa kubwa nikamtumia 25,000. Hii takataka ni mwizi. He's just a stupid idiot. Before unitusi wewe takataka, unirudishie pesa yangu yenye nimekutumia. Before unitusi unirudishie pesa yangu yenye nimekutumia, idiot. Because na bibi yako mwambie pia hiyo kinemba panue vizuri kwa sababu iko na uchafu. Inatoka vitu za white left, right and center. Ni kama ako na gonorrhea yenye haijapona. Idiot. Takataka ya municipal. Liz my ass. Kuma anauza left, right and center. Idiota. Takataka ya municipal. Haya. Msinijaribu mimi by the way. Mtumie love emojis guys. Nikanyage hizi maumbwa. Nitumie love, send me love emojis. I will deal with these idiots the best way I know how to deal with them. Nimepewa restriction kama 10, but I will still deal with them. I don't fear anybody. I do not fear anybody. Restrictions ndio wanaweza nitumia nipewe. Because they are cowards. They cannot argue in front of me. They have to look for mercy from other people to come and they try to intimidate me. You cannot intimidate captain. Captain can never be intimidated. Mimi ni kabu. Mimi ni captain. Kabuteni. Kabuteni. Mimi ni captain. Idiota. You can never intimidate me and you will never intimidate me, and there is no day I will be intimidated with idiots like you. Nimnipandishie Peshi hapa a describe hiyo vizuri kwa sababu nilikuwa I'm very sure nilitumia Peshi. Umeona? Peshi umeona? Peshi ulipata? Ama pia wewe ni kipofu? Umeona? Ni jealous. Guys, msinikasirishe. Mimi mkinikasirisha hii account naweza fanya iende hapa. Nitaonyeshana hapa hii account iende. Mimi I don't give a fuck. I don't give a damn about anybody. Don't try me. Do not try me. Peshi anajua vizuri ndio Peshi. Wacha nimwambie Peshi nimpigie alafu ata describe. She would describe venye aliiona. Peshi would describe here. Pesh. Umeona hiyo kuma?
Samir, kumbe ni wewe.
Besh.
Okay.
Huyu ni nani naongea na yeye?
Si ni Pesh.
Pesh mgani huyu?
Pesh Mora.
Guys, nimetumia kuma nilikuwa nafikiria natumia Pesh. Kumbe nimetumia Pesh Mora. Pesh Mora, hiyo kuma umeona aje?
Ni ya nani?
Hata sitaki ujue hiyo kuma ni ya nani. Hebu tuambie hiyo kuma venye inaonekana.
Iko sawa, guy. Kwani mimi naweza ongea?
Describe hiyo kuma vizuri tuione vizuri. Wenye hatujaona iko aje?
Tuambie vizuri na usifiche mtu.
Tumie Pesh wa TikTok.
Eh, mimi nafikiri natumia Pesh, kumbe nimekutumia wewe. Tuambie venye inakaa. Inakaa aje tu describe it.
Iko sawa.
Ah, sawa si description. Iko sawa wapi na venye inatoa mcheresi kama iko. Kuma gani iko na mcheresi hadi kwa
Tingukwana bona iga, tingukwana bona iga.
Eh?
Ndaso monto. Ndaso monto.
Tumia kwani Pesh mgani huyu nimetumia? Guys, nimetumia Pesh mgani huyu? Yaani niko na Pesh. Nafikiri
Unajua babe, umetumia namba yangu kutuma.
Namba yako gani? Babe, hakuna, achana nayo. Achana nayo. Unaogopa nani?
Hakuna.
Acha nikudrop. I need to be on this life alone. I don't. Sorry, my wife nimemwelewa. My wife nimemwelewa. Bibi yangu yeye nimemwelewa, lakini hivyo ndio inafaa ikuwe na afai kujua kuwa you are supposed to stand with your husband na usikuje kuchiweka chini, sijui uchielewi ama usijui unaanza don't complicate things that are supposed to be straightforward. Hiyo tu, that's all I can say. That's all I can say. Otherwise ukianza kuchiweka kwa vitu zenye ueleweki mahali umesimama, then you complicate yourself. You don't, it is no, nitampandisha bibi yangu, nitapandisha bibi yangu. My wife is my wife. But na yeye akuwe very straightforward. Asikuwe pia me, when I'm fighting I have no time to look for facts. Yeah. And I'm giving 5 minutes akuja hapa ita pande. Kama apandi after 5 minutes, whatever I say or I do, your life is restricted. Naanzisha live. Na inaendi hii live nianze. Mkini mwambie akuja nisaidie, vita imenishinda. Watu wananipiga.
Acha nitafute lawyer.
Lachun, how are you?
Niko poa, uko aje?
Poa, nisaidie kupigana vita, bibi yangu anatusiwa.
Babe.
Nani anakutusi?
Anikush na marafiki wa America.
Ankush.
Ah.
Ankush na wewe. Hebu wakunyie Inos. Hujakunywa nini? Inos?
Ndio nakunywa hapa hivi.
Atawamaliza saa hii wote.
Hujafunga macho bado? Hebu funga macho.
Bado. Emi America tangu anze kuingia TikTok imeanza kuwa mrembo.
Umeanza kunimezea.
Umeanza kuwa mrembo. Kumbe ndio maana umekuwa sponsor mkubwa hii Kenya. Lakini ulichukua wapi nani Auka?
Auka atarudi tu.
Mlichukua wapi Auka?
Auka ameenda kupumzika kidogo, atarudi.
Babe, hebu tukununulie, nikununulia outfit ya Rumila. Inaweza kukaa vizuri.
Ninunulie haki.
Eh, two piece by the way inaweza kukaa.
Hebu nitumie two piece. Nani anakuja nilete?
Babe, kuna mtu mwenye unajua anatoka Kenya anaweza mletea. Babe,
Unitumie. Naweza kaa poa nayo, si ndio?
Kuna mtu anakuja matanga ya Saka anaweza kuletea. Bibi, unaweza kaa vizuri na Rumira, nitaweza kununulia one outfit.
Ninunulie.
Nisikia Mkamba walikosana na Nana. Umenunulia Nana nyumba bado ama bado?
Si nilikuwa nafikiri ni wewe utasimama na yeye.
Eh, si wewe ndio unasimama. Hauja.
Mimi this time naketi na wao.
Ah, lakini bila kukuchokoza, lakini wewe unanichua.
Ah, this time.
You don't take it personal. Hiyo ndio nimekupendea. Napenda kukuchokoza.
This time nitaketi nao.
Hiyo ni Yemi America, guys. Go follow her, support her. Maisha yaendelee, guys.
Yeah. Captain is my brother, guys.
Nyama inanuka kutoka kitchen, nafaa kwenda kukula. Wacha nikwambie Emi America. Huyu Korosi amekuwa na tabia mbaya.
Amfanya nini?
Bibi yake ananinyongesha, alafu ako na audacity ya kutusi bibi yangu.
Kwani ushanyonga hadi na bibi yako lo?
Two times. Mimi na Risi hivi tulikuwa tunanyoka hata tukakutana na Koro nikampea do, nikamwambia chukulia hii ni pesa ya Risi. Nikampeanga kwa mkono kwa Nyakwal tukiwa na Nyakwal. Sasa all of a sudden anakuja kutusi bibi yangu.
Hey, hapo.
Lakini Koro anakuanga na akili mzuri ama ni sometimes Ananga shame by the way mwana.
Semi kitu.
Alafu Koro peke yake amekuchanga siku nyingine amekuja ameniambia eti mama yake ako ICU Hakuna venye anaona anaweza pona. Anataka nimpee 50,000. Ah, nikasema 50,000 sikupei, nikampea 25,000. Kumbe ni uongo. Mama yake hata sasa yako uhai. Alikuwa ameniambia eti madaktari wamemwambia eti hawezi survive. Sasa mimi kwa hiyo huruma nikasema 50,000 sikupei, wacha nikupee 25 tuone dalili ya mvua ni mawingu. Kumbe ni uongo, ni conman. He has the same audacity to come and insult me. Kama ni uongo ni sikumpea 25,000 akuja hapa. Akuja hapa asema sikumpea do. I can confirm.
Lakini mbona mmechokozana tena? Si naonanga mnakuanga mabeshi.
Sijakosana na yeye. Omondi is looking for fame. Omondi he wants to be, anataka kuwa rafiki ya kila mtu. Mara anafunua mkundu huku, anafunua kuma huku. Sasa mara anatusi bibi yangu, mara anasifia Cohen, mara anatusi Cohen, mara ako kila mahali. Me, I don't want a man like that. He doesn't even have to have an opinion on anything. Akuwa opinion na bibi yake peke yake. He thinks he can have an opinion about everybody and anybody. He thinks he can insult my wife and come and tell me that he's my friend at the same time. No, mimi si Cohen. Mimi si Steve Nice. Mimi si Rocco Pirate idiot.
Lakini leo si tunakunywa chai ingine, mbona wewe mmeingilia tena yenu?
Ah, umeona hiyo kuma by the way? Nimekushua umeona.
Mimi sitaki, mi kuma hiyo sitaki kuma. Sitaki kuma.
Ah, tunakunywa chai gani ya mwiti? Mama?
Sitaki kunywa chai.
Oh, umesema wewe si ndio umesema tunakunywa chai leo.
Nimesikia si nilisikia kuna kuma safi.
Umesikia au umenyonga nayo already?
Mi nanyonga na kuma ama nanyonga na mbora akiwe Samira.
Hiyo ya Shell lazima ungenyonga nayo.
Iko safi, nasikia iko safi.
Hiyo umenyonga nayo, sema tu kweli. We don't judge.
Sijaiona na sitaki.
We listen, we don't judge.
We don't judge, but nasikia ni safi.
Lakini pia wewe unakuanga kigeugeu. Wacha nipandishe kigeugeu wa mwisho Charedi. Huyu ndio kigeugeu wa vigeugeu wote dunia mzima. Charedi, Charedi.
Nimekunywa chai ya nani ya kukunywi?
Emma Durus, Durus, bye baby girl. I love you. Bye. Later.
Bye.
Bye later.
Take care. Unitumie hiyo udi bana.
Nitakutumia busi.
Sawa.
Anguka basi. Nitakutumia Cohen, sitakutumia yenye imeanguka. Nataka nitumie Chiaredi.
Ama unitumie yako.
Nataka nitumie ya Chiaredi ndio nataka nitumie Chiaredi wewe ndio.
Ah, sitaki yako.
Nataka nitumie Chiaredi kuma ya Cohen ndio kuja kwa sababu hiyo ndio
Nitumie ya Cohen.
Ndio ya truth. Wewe huwezi describe. Eddie, No.
Cohen ni nani guys? Hata sijui Cohen ni nani.
Anguka. Sio anguke, mimi sijui venye nakuangusha.
Wacha nianguke.
Alafu kuja kwa live yangu ukishaanguka. Alafu nipandishe Chiaredi. Nataka nipandishe Chiaredi guys. Mimi napendanga Chiaredi kwa sababu ni nyoka.
Kuanguka ni wapi?
Mtu Guys, mtu anaangukanga aje?
Hadi mimi nimeshindwa sasa kuanguka.
Tutakaa na Amy America hapa mpaka 2026. 2027 yote.
Tuambie venye tunaanguka.
Chiaredi, wewe ndio nataka nikuje nikutumie kuma ya Cohen. Cohen, kuma yako ndio nakutumia kwa sababu wewe ndio naamini, wewe ndio nyoka msiba, wewe ndio ubembeleze mtu.
Cohen ni nani? Captain Cohen ni nani?
Uwezi jua hiyo, sitaki ujue hiyo kwa sababu yeye ni mtu mwenye umesupport sana, sitaki anaweza kuchukia. Wewe tulia tu. Nyama yangu inanuka vizuri. Guys, msaidie Chiaredi, ambia venye Amy America anaweza chiangusha.
Muniambie vile naanguka guys.
Mwambie venye ananuka nikirudi guys. Mwambie venye ananuka nikirudi.
Na disconnect na wapi? Si mniambie nitoke haki. Muniambie haraka haraka before Samira aanze kufunga macho. Eh? Uwe Jesus.
Si uende back.
What?
Umeshindwa kutoka.
Oh, Jesus Christ.
Enda back then leave.
Back.
Toka kabisa kwa app.
Nitoke kwa app. Ni end live.
Eh.
Ah, end live.
Kuna kanika kwa hapo, finya hapo juu.
Gilo.
Huko juu kuna X.
Ui. Okay.
Finya. Umeiona?
Settings, right?
Settings alafu.
Guys, munifollow.
Hey, Jesus Christ.
Ama finya, jifinye kwa box yako.
Mwambie hebu end na hapo Gilo.
Siwezi end.
Haiwezi end.
Oh, nimeipata.
Umeipata?
Eh, nimeipata. See you later. Nitakuja huko.
Durus, Durus.
Durus.
Durus. Guys, siko njaa. Nyama nimechoma ile maridadi. Acha niwapandishie Nyox. Nyox, panda huku juu alafu unipe namba. Nikuonyeshe kinembe ya chapo. Nyox, panda huku juu. Nyox, panda huku juu. Ela Chun, how are you, baby girl?
Niko poa, na wewe?
Ko poa. Hujaenda kwa club leo?
Naendanga club once, wewe naye.
Nyox, Nyox.
Unakula nini?
Hii imepika vizuri.
Nyama.
Nyox, uko wapi? Nyox, panda huku juu. Nyox, panda huku juu. Nyox, panda huku juu. Babe, niambie.
Nakula.
Baby, nakula ile kuku yenye ulikuwa umenipikia. Recipe ni yako. Venye uliniambia nikupikie, nipike. Unaiona vizuri kweli?
Ah, sioni.
Uoni? Venye uliniambia nipike, recipe ni yako, kila kitu ni yako. Uoni? Very crispy. The way you wanted me to cook it. Chair ready, mnilete chair ready, guys. Hii kuma lazima mtaiona.
Hey.
Yes.
Unajua? Acha tu ninyamaze.
Sema ikutoka, baby. Niambie tu kama ni mimi ndio narekebisha, nitarekebisha tu.
Hapana, nitakwambia chini ya tent.
Niambie tu hapa mbele ya watu. Ni kitu mbaya ama? Ni kitu mbaya ama?
Si mbaya.
Niambie basi.
Oi.
Hizi hawa na co-host wanataka nini?
Welcome in. Hey, y'all battling? You battling now?
Yeah.
Hey, girl. How old are you?
Pretty young.
Umeleta kwa
Oh, babes, I gotta go.
Yes, umeleta kwa malaya gani hawa?
Are we just sitting here looking at each other? I ain't even realize.
Hi Pretty, how are you?
You gotta go.
You look like shit. You gotta go too. You look like shit, man. You gotta go. I've never seen somebody who looks that Oh, you are in my life too.
You're in my life.
You look like shit. What the fuck are you? Why do you look like that? You look like an asshole. You look like an anus. Unakaa kama mkunduthe. Unajua mkunduthe ni nini? We msungu. Chitoa hapa. Angalia vile namwarasi. Lazima tufikia wasungu wametuzoea. You look like an anus. You know what is an anus?
Ameingia chini ya kitanda. Ati anatoka kwa captain. Lazima tulipishia wazungu kwa sababu walikuwa wanatutusi. Walikuwa wanatusinga manzi. Why are you hiding? Come on. Why are you hiding? Why are you hiding? Your ancestors used to bully us. Let's bully you too. Why are you hiding? Why are you hiding? Your ancestors used to bully our ancestors. It's time for us to revenge. I'm here to revenge for my ancestors. I'm here to revenge for my ancestors. Ai, wakiambia ancestors wetu collect cotton. I have to. Why is she hiding? In fact, nafaa nianze kupandisha wazungu hapa alafu niwakanyagange. Why is she hiding all of a sudden? Even fresh, wacha nipandishe mzungu mwingine by the way, wacha niseme hapa hii outfit. Hii, acha ni select mzungu mwingine akuja hapa tumkanyage tena. Tulipishie wazungu mababu wetu walifanyiwa mambo mengine mbaya mbaya mbaya.
Hello.
Hi, how are you?
Very
Idiota, si mungebaki hapa muone. Mbona mnatoroka? Si mungebaki hapa. Hey.
Yeah, where's Natalia? What's good? What's good? What's good?
Hi, how are you guys doing?
Good. Cooking. Cooking.
What are you guys cooking?
Kai, who are you adding in the live?
Guys, mmenibeba. Mmenibeba kwa mashoga. Kwa mashoga tena. Hey. Mmenichukua kwa mashoga. Hey. Hata kama tunataka kucolonize macolonizer wetu, msinichukue kwa mashoga. Acha niwaletee mzungu hapa tena. Mnamtusi mpaka ashangae. Kwani tunaogopa nini? Sisi ni Wakenya, tutarudi Kenya. Wakiturudisha Kenya, tutarudi Kenya kwetu. Acha nilete mwingine. Nimefinya. Ndio huyo. Babito, how you doing?
Hello?
Hello. Idiota. Umekona. Naingia na kumtusi baadaye mpaka napewa receipt. Mnitumia love emojis, niko na ubaya. Mimi ya maburi. Hii TikTok nimekuwa mimi ni number one bully. Namwambia Babito. Babito hata sijamuona. Ai, ameshangaa huyu ni nani anamuita Babito. Acha tupandishe mjinga mwingine mzungu. One last one. Hii ni ya mwisho. Hivyo ni
Secretary, you missed it. I was on live battling. I whipped this.
Sitaki Mwafrika, nataka mzungu. Jaribu mzungu.
Oh no, you have to go, sir.
You go us idiots. Next. Nifinye next ama niachane na hizi stories, guys? Nifinye next comment section. Nasema nifinye next. Nifinye next tuone nani anakuja next. Ama tuachane na hizi stories. Nifinye next. Mzee, niambie, mnataka nifinye next? Tuone mzungu mgani anakuja hapa tumkanyage? Yes, okay. Nyinyi ndio mnanisaidia kukanyaga uzuri. Nikikanyaga tunakanyaga nyasi. Nikikanyaga tunakanyaga sisi zote. Acha tuone nani anajileta. Hello, hello Wakpal. Idiota. Ametoroka mbio. Huyu alikuwa.
Yes, sir. How's it going, good sir?
How you doing?
No, not too bad. Having a blessed day. How about yourself?
I've never had a better day than today. Where are you from?
I am from Rhode Island, United States. I was looking to see if you just wanted to do a random battle.
Yeah, I'm from South Dakota.
South Dakota? Oh, there we go. I've driven by through South Dakota.
Actually,
Yes. Have you been to South? Have you ever been to South Dakota before?
We drove through. We came from Bozeman, Montana. We drove.
Yeah, you need to come down here for fishing, man. There's a lot of good fish down here.
Good fishing. I always love a good fishing day. Absolutely.
Yes. On your way up to Canada, you know.
Yeah, absolutely. Did you have a good day today, at least?
Yeah, I've been drinking all day. You know, World Cup is happening in America. Do you know World Cup soccer?
Yes, sir.
Yeah, so I've been watching that yesterday. Then today we didn't have any games going on until Tuesday. So I've just been drinking and having good time with my people here.
Hey, it's always good talks. I was hoping America would go through a little bit further than they did, but hey, it's been a quite exciting FIFA so far.
We were very close. We really did our best.
I think as it goes by, they're going to pick up some more people, and it's going to be a lot better next time around.
I think next time around it will be much better because I think there's that, there's that belief that soccer is the biggest sport in the whole world.
Absolutely. Soccer's actually been. I like soccer. I've tried to follow baseball, but soccer is definitely more entertaining, I believe.
I agree with you 100%. You know, we have the Premier League. Do you know the Premier League or La Liga?
Mm-hmm.
So I'm a Chelsea fan. I support Chelsea in the Premier League.
Awesome. Hey, we all have something that we represent. I appreciate.
I know, and I represent Chelsea. Chelsea is my team, so I'm a diehard of Chelsea. So when we start our friendlies is starting in the next 2 weeks from now. I'm always behind Chelsea.
Yeah, I'm under what's the other one? I was looking for France to win.
Manchester United, Arsenal, Arsenal,
What'd you just say? Sorry, you broke up.
Arsenal or Manchester United? Which one do you support?
Well, I'm not getting like as far as beyond FIFA. I haven't. Oh, I appreciate the title gift. Thank you very much for the roses. As far as like the FIFA goes, France was
Wanaume waende circumcision. Ha? Na wengine pia guys, nyoeni kuma zenyu vizuri. Hadi unaona hiyo maragwe iko hapa. Hiyo maragwe iko hapa, usiwache mavuti hapa kwa maragwe tafadhali. Make sure umenyoa yote. Kama unaweza tumia Gillette, tumia Gillette. Kama ni Movit, tafadhali paka vizuri place yote.
Kila mtu afanye kuma yake venye anataka, usitupange.
Tu afanye kuma yake venye chali yake ama bwana yake anataka.
Na mboro yako.
King Master, huwezi ambia mtu akunyole kuma na mtu mwenye anadate anataka kuma iko na mavuzi.
Ukinyoa mafuzi.
Iwezi ikaenda.
Wewe advice kuma yenye anataka bwana.
Yeah, mtu mwenye una date ndo namwambia Kenya anakuwekea kuma yako kivipi. Unaona? Kuna watu by the way, guys, kuna watu wanapenda bush.
Eti nyoeni mavuzi.
Ile ya ni bush, unaona ya hii ya kichwa iko na bush. People are different.
Hatutanyoa.
Pesh, mimi naye napenda yenye haijanyolewa. Wallahi. Guys, wacha tu niwaambie.
Kama unataka sikia King, kama unataka for example, unataka kuma ya Pesh, utaambia Pesh what you want. Unasikia? Unamwambia Pesh, me I like it this way. Okay? Na Pesh ataifanya hivyo, ama ni mimi ama ni Maleki.
Exactly. Alafu unaweza iko na nywele bora inaoshwa.
Umesikia?
You keep it clean but iko na mavuzi.
Bora uniambie unapenda nini.
Saa hizi mimi mwenye na date nataka kama imenyolewa. So nishanyoa already inakaa upara.
Ama upake Colgate, ama upake chemical. Ni sawa.
Yeah, hata naweza kufanya dye.
Unatengeneza according to the way you want it, okay?
Hata wengine wanakuambia nisonge rasta mbili.
Ngoja mwingine ameandika comment ingine hapa. Wacha ni mwacha Rayana, unaambia dem kama wewe ati kuma yake ni chafu, yetu wewe pia yako hata tujui inakaaje.
Eti kuma. Sasa yeye anasema anajua, anajuaje kuma ya mwingine kama iko chafu?
Yake hata hajaosha.
Huyo si unajua ni mjinga wa akili sasa. Wewe utajuaje kuma ya mwingine ni chafu?
Kuma yako ndio chafu tafadhali.
Yake ndio chafu hata haioshi.
Kama kwanza yeye ndiye ako na kinembe ile refu inakaa kama mlingoti.
Enyewe hii live iko na
Koma watu wewe, koma.
Hii discussion.
Lakini guys, watu wengine hapa hata hamna matako kama mimi. Like matako zenyu locho. Ngata matako yake inakaa kama ya nini? Guys, wanaume kwani hamna?
Wanaume wanafaa kukuwa na matako.
Kuna mtu hapa. Guys, kuna watu wengine hapa wanarudi.
Anaongelelea wanaume wawili wenye walikuwa wananyonga wakinyonyana mboro na hataki kunitumia video nione matako yao basi. Kaka hapa baridi baridi. So tume
Mimi hata nimechoka na nyinyi. Mimi hata siongei tena. Kama hii ndio kenye mnafanya kwa hii TikTok guys. Wacha TikTok ikue sasa ya mboka peke yake. Juu hapa mmejaza Telegram, kuna watu wengine wako Twitter, kuna watu juu watu wengine wako inaitwa aje? Kuna app ingine hapa pia imetokelezea mpya. Pia nyinyi mko, kuna watu wengine pia naona wako kwa hiyo app. Mtu wako uko na namba ya mtu lakini ukisave namba ya mtu unaona kama hiyo app inakuja ina notification.
Kuna hebu ngoja King Master, kuna nijibu. Unasema nika ya Cheryl nani kama mambo ya Cheryl si kama ya Pesh, kuma hazifanani, hata mboro yako si kama ya nani ya babako, ama mboro yako saizi ifanani na mtu mwingine.
Sio kama ya
Mboro ziko different, kuma ziko different, kuma hazifananangi.
Kamambo anasema aje?
Nimekujibu.
Kamambo anasema
Sijui kuma yako sijui si kama ya sijui ya Cheryl, kuma hazifanani. Kila mtu ako na kuma yake, ingine imekasirika, ingine inacheka.
Kamambo naye Kamambo anatoshana na Bilikimo. Kamambo yeye ni mfupi. Sasa unaongea nini kwa wale wanaume wanaongea?
Makuma ziko different, zingine zimekasirika, zingine zinacheka, zingine
Tulie bro.
Hata boro
zinalia. Kila kuma iko different, hata mamboro, mboro zingine ziko na kona, zingine ziko straight. Ina depend. So huwezi niambia kuma yangu ifanani na mtu mwingine, kwani mimi ni yeye?
Aya, back to sender guys. Wanawake, kama unajua tulidate na wewe, tafadhali move on. Women or a woman that we have dated with you, when you see me somewhere, move on na maisha yako. Mimi si tombe tombe, mimi si dinyi wanawake left right and center, ama sichagui huku huku na huku because I know myself. If I was dating you, tafadhali kila mtu a move on. Na tukienda mahali tumeenda sherehe, watu wamepatana huko, usikae kujua mimi nafanya nini. Don't look at what I'm doing because if you are looking what I'm doing inamaanisha uja move on na maisha yako. Tafuteni wanaume, mkuwe na ndoa na mkuwe na maisha mwema na msurvive na vitu zenyu na mpewe mimba na mzae watoto forever and ever. Tafadhali mimi wachaneni na mimi. Hiyo maneno ya kwenda kusema oh, niko na udaku, oh, King amefanya, oh, King is not your opponent. And King right now huwezi tumia King kufanya vitu zenye ulikuwa unafanya kitambo. Nilisikia kama uko kwa live ya Steve Nice ati unajaribu kuongea majina za watu wengine. Why are you jealous when I'm talking to some other people? Na mimi wanaume wenye au wanaume wenye wamepiga mkundu yako mpaka imekuwa filimbi, mimi hata sijawahi ongelesha. I've never even talked about them. Hata nikipatana nao sijai waongelesha mimi because that's none of my business. Guys, kila mtu kama ulidate mtu, kila mtu a move on kwa hii TikTok. Mimi sitakuwa janamu every time and then ati mtu ako tu na mimi, mtu ako tu obsessed na mimi na sudo left right and center. Kama ulini block ama tuliblockiana kwa main account, wacha ibaki hivyo, wacha kuniangalia na sudo. And me I can go to any platform that I want and naweza pandisha platform yenye nataka. Ni nini mwanamke hataki ku move on? Kwani hii miaka irudi, miaka irudi, miaka bado ni King Master, bado ni King Master, bado ni King Master. Hata kama nimekaa mahali hata na watu sitaki hata story ya mtu. Mtu anakuja kwa TikTok after event, anakuja kusema ati King amekuwa hivi, oh King amekuwa hivi. Guys, nimechoka. I'm in a relationship na niko in love. Niko kwa mapenzi. Hii mapenzi yenye niko saa hii, hao watu wanawajua venye mnaongeanga. Mnakuja kuongea vitu vya ujinga hapa, ndio sasa mtu mwenye ako na mtu aache huyu mtu saa hii atuachane naye, na siwezi mleta hapa kwa TikTok because nyinyi mko na kierere. Mimi nili move on na maisha yangu. Guys, mnaonanga hata hizi wanaume wenye mtu anapelekanga penye anapelekanga hata si watajangi. Mimi kitambo nilikuwa mbaya, nilikuwa natusi watu. I was jealous. Nilikuwa natusi watu nini? Oh, but nowadays I'm minding my business. Na nikimind my business hivi tu unapata kasia mwingine ashafungua live na dera bila suruali. Juzi si mmetoka hapa Nairobi kama mmeenda na masuruali zingine mmedance naye aja wa 24/7 kuanzia last year. Suruali ya pink unaenda kupanda nayo kwa stage. Suruali yenye imekaa. Ha? Mimi nilienda Mombasa na nguo mpya kuanzia kwa mkundu yangu mpaka kwa magoti.
Guys, nilivaa hiyo event nilienda Mombasa, nilivaa 15,000 kwa mimi, nilivaa 15,000 mimi mwenyewe, kuanzia kwa kofia mpaka hizi maata ya nilivaa mpaka viatu. Nilivaa 15,000. Alafu takataka mwingine anatoka hapa Nairobi na inawea yenye hiyo inawea imekaa. Hiyo inawea si ulikuwa nayo kama tuko na wewe? Hiyo inawea ulivaa kama ulikuwa Mombasa na hiyo kinyasa. We, nikome. Tusirudi penye tulirudi ile wakati. Na niliwaambia guys, niliwaambia ukicheza hivi 2 million yangu naendea. Guys, 2 million yangu naendea. 2 million yangu nitaendea mimi. Niliwaambia kila mtu a move on. Hakuna venye mtu anataka kunigonganisha na watu, hataki hata nikuwe na marafiki, hataki hata nitembee na watu. Nikitembea na watu, oh alifanya, oh King alifanya, oh King mpaka lini? Kwani mimi siwezi kuwa na marafiki? Guys, hii life siwezi kuwa na marafiki. Huh? Hii janamu ingepata tu wakati wa kunirecord guys, wakati nilikuwa na yeye kwa nyumba. Na hiyo ndio kitu anatakanga a win hati yangu tena, aende anirecord alete hapa kwa TikTok aanze kunifrustrate nayo. Guys, I'm not doing that. You will never find me anywhere. You will never find me anywhere. Watu wenye nimetembea nao, watu wamemkutomba huku huku na huku. Mimi hata sijaongea because that's none of my business. Kuma ni yako, unaweza patia mtu mwenye anataka. You can hang out with whoever you want. Unaweza patia kuma yako mwenye unataka. Unaweza lala kwa kitanda yenye mwenye unataka. Me, I don't care. I don't have a business to do with you. Mimi sina business kwa kufanya na wewe. Matakataka yenye unakuliwa nayo ni vitu zenye hata ziko, wanakuja wanafuliza kuma na wanaenda. There's no benefit. Mimi I don't care about whatever you are doing. Hivyo venye mimi I don't care whatever you are doing. Watu wenye natembea nao ama watu wenye mimi na hang out nao, wachana nao. Leave them alone. Wacha kuharibia jina, wacha kusema vitu zenye hata ziko. 'Cause mimi I don't talk about you. I don't. I don't talk about you. Guys, hii ni ex gani mwenye haezi move on na maisha yake? Akiniona kama na hang out na watu, sasa ako jealous. Ako tu hivi, mimi sitaki huyu, working. Yeah, ulisema kwa Steve Nice ati nilisema hutaolewa. We, niliwaambia vizuri, baba wa kambo alisema huyo mtu haezi olewa na haezi kuwa na ndoa yoyote. Take it to the bank. 1 month imeenda, 2 months imeenda, 3 months imeenda, 2 weeks imeenda, 1 day imeenda. Hivyo. Mkipenda muende munitusi venye mnataka, muende mfungue live zenyu, muende munikanyage venye mnataka. Nilikuambia Jalako alisema utabaki msumba. Kuna maisha utakuwa nayo ya mwanaume na mwanamke? Never. If somebody, Jalako amesema, guys, baba wa kambo akishasema kitu kama hiyo, ule ni mtu mkubwa, anajua kenye alisema. Na itakuwa mbaya. Na si tuko kwa hii TikTok. Na mimi si nikioa nitaoa, mimi na nitakuwa na bibi. Yes, I'll have a fiancé and we'll stay good. Na sitaki kukuona kwa mlango yangu unapiganga hodi every time and then. Yani you are so obsessed. Ukiniona natembea na watu, unaona tu kuna plug. Kuna plug ingine, kuna plug. Yani uko tu hivi. Yani umekuwa na wanaume milioni 1, mimi hata sijaiongea. Because I don't care about you nowadays. I don't. I don't give a fuck about you. Na kuenda kuongelea pale guys, by the way guys, nilienda Mombasa Blue Radio. Blue Radio, kama watu wanajua Blue Radio. The anchor there mwenye anafanya kazi huko ni Faith Brandley. Mimi niliulizwa swali venye saa hii unaweza fanyiwa yani, like unaweza fanyiwa mahojiano. Nikaulizwa swali saa hii kama unaweza patia advice wapi wapi na wapi. Mimi nikamwambia venye ilikuwa. I was not talking about you so that I can embrace you or we have something with you or maybe I want to come back where. Yes, I went to interview. And interview unaweza ulizwa any question. If you are able to answer, you will answer. If you don't want to answer, unaachana nayo.
Guys, mimi niliwaambia hii ghasia hii tai move on, but mimi nilisha move on. Now niko kwa mapenzi na ni hivyo.
Kuna chai watu wanasema sijui Mwiti na Mali Safi wameanikwa. Nanyi si mtuambie vizuri wameanikwa aje mamboro ama hapa kuna chai imefocus.
Mwiti na nani wameanikwa? Nani na nani?
Wanasema Mwiti na Mali Safi wameanikwa. Tu andikeni sentence full full guys.
Hata mimi nataka huyu nani King afunguke, kuna pata anatuficha ile yenye anasema si ndio maana nilikuwa na insist hapa.
Wameanikwa wapi? Wameanikwa wakifanya nini? Na venye Mwiti anapenda kuchekelea watu wakianikwa. Mwiti moja kamboro kako tukaone.
Ya Nairobi Times amefika.
Naenda kuona kamboro kako matumbo Mwiti. Na venye unachekanga watu wakianikwa. He. Yenyewe hii dunia.
Haya, nimewaletea Nimewaletea Queen Mdako.
Wameanikiwa wapi?
So guys, ni hivyo. Mimi sina ubaya na mtu, but I don't give a fuck about anyone. Kila mtu akuwe na maisha yake. Ati juzi sasa Pesh wanasema ati King, ebu kuje ukule kuku nimekupikia. Wapi? Kwani nani
I think na mtu wako alikuwa anakupenda sana nawe King, elewa tu like kuna watu unapatanga ku move on is very hard. It will take time.
Pesh, Pesh, kama ulikuwa unanipenda sana, for example, eh? Mbona watu wenye na hang out nao unataka kuwacharaza na vitu zenye hata ziko na mimi watu wenye wanakutomba hata siwezi waongelelea, hata even that's none of my business.
Juu she is still jealous, she still loves you. That's it. Ukiona mtu amekukwamilia all the time anakupenda. Yeah, kuna watu ku move on inakuanga very hard. It will take time. It can even take 5 years.
Guys, mimi hata nimechoka.
It's normal. For real, it's normal.
Ah, Hapana, hapana, hapana. But hawezi aache kuongelelea watu vibaya. No, that's not good. Sana sana akionanga Jenny, kama maybe Jenny ako mahali na mimi niko mahali, ako obsessed mbaya.
Unasikia watu wanasema she said she loves you.
Guys,
Nani? Ngoja nani hapa kuna chai? Nani ananyonya mboro? Wanasema sijui Mali Safi na Mwiti ndio wananyonya mboro ama mnatuletea chai nusu nusu, mimi nasikia nikichoka akili.
Guys, chai for another day.
Hapa kuna chai mwecheche.
Sio mali safi nyinyi. Mwiti ameexpose some guys wakinyonyana.
Kwa hivyo si hata si mboro ya Mwiti.
Hapana.
Na mbona wanadanganyana?
Queen, nikuulize ati Mwiti ameexpose nani na nani?
Alikuwa hapa.
Mwiti ameexpose nani na nani?
Siwajui, lakini ni wa Coast. Wanaume wawili.
Utajua ujui. Hii TikTok hii.
Akiwa hapo, akiwa hapo ameketi.
Hizo si ndizo vitu wanapigaga huko Malindi.
Hapana, ameianika tu juu amesikia ni kama hizo video zimetembea tembea na hako anataka hivyo. Kuna maneno sawa?
Sasa ni alirecording the late nani akamwanika mboro amkumbukangi.
Amekuja hapa akasikia ni kama hiyo nini inaongelelewa akasema aje. Wacha niende nieke. Si ndio King? King, unitumie ya watu kunyonyana please.
Hey.
Akisi ni momba sana, uhurumiangi watu.
Huyu mali ya kibana kwanga mdaku. We, ngoja anaomba kuona watu wakinyonya mboro.
Guys, mnifollow guys, mnifollow. Ay, nani Pesh, mimi nimechoka. Unajua sometimes me I'm trying to move on na maisha yangu, but vitu zingine akijaribu kuongelelea at least hata mtu mwenye uko naye maybe anachoka na maisha. Unaona?
I know.
So sipendi hivyo.
But expect hata wewe alikuwa anakupenda so
Mnaniambia haki mali ya kibe na mnataka hiyo chai. Si mnaniambia haki mali ya kibe na mnataka hiyo chai. Si kuna chai tu iko hapa. Na mnataka hiyo chai na mnaniambia haki mali ya kibe na mnataka hiyo chai.
Mbona watu wanasema hiyo video iko na aibu? What do you mean iko na aibu?
Wanaume wawili wanachezea mboro.
Wagei wananyonyana.
Na mbona walikuwa wanasema Mwiti ananyonywa?
Eh.
Kwa hiyo sasa hivi wamegeuza wanasema Mwiti amefanya kurecord, so it's not even Mwiti.
Si alikuwa hapo.
Guys, mimi simu yangu sahii inaenda off. I want to drive.
Sasa tutakunywa chai yenye watu hatujui.
I want to drive home.
Watu wa Malindi huko Mombasa chai zao ni za nini hatuwajui. We don't know the men ama those guys, we don't know them so
The main victim ni Mwiti and the main character there. If you don't know. Are we together?
Si alirekodingi mpaka the late nani akakumleta huku. Kwani mnasahau Mwiti alienda Mombasa akarekodi nani Chira. God forbid.
The main victim ni yeye. Yeye ndiye akona yeye, the main victim, the main actor ni yeye sasa.
Ala?
Yeah, Queen Boss, the main actor ni yeye.
Na video iko. King nitumie kwa WhatsApp.
Full video nitumie.
Sasa tumekubembelezea video.
Nitumie, nitumie, nitumie. Nani alinitumia? Nani alinitumia? Guys, simu yangu inaenda off, acha nitafute charger. I want to go home right now because nimekaa hapa na nyinyi sana.
Sawa, wacha mimi hata nizunguke zunguke. Nikapike. Sawa King, basi baadaye baadaye.
Oh, it's okay.
Okay, Mali ya Kibe.
Guys.
Wacha pia mimi nitafute tafute chai nikipikianga mtoi wangu. Lazima nipate hiyo video yenye King ananinyima.
Aki unapenda udako. Sasa unaenda kutengeneza ka video hapo.
Ah, sitengeneze hata video. Inaonyesha hii kitu iko na ma episode. Unajua hiyo video yenye Mwiti amepost mimi nilipata lini? Niko nayo tu nimenyamaza. Hiyo yenye ameenda kupost yenye mwanaume anashikashika mboro mwingine hivi. Niko tu nayo. Lakini yenye huyu ana explain, yenye King ana explain sio hiyo. Mimi ndo nawaambia.
Guys, nimewaambia bado nawaambia the main actor kwa hiyo movie ama kwa hiyo video ni Mwiti.
We?
Kuna hii yenye King anasema vizuri sana, mwanaume amepiga magoti ananyonya mbo na hiyo mbo iko na mafudhi. Video yenye tunaiona hapa ni watu wamelala kwa kitanda guys. Ndio mnaona na insist nataka hiyo video.
Kumbe si mimi peke yangu napigia mboro magoti.
Mjiulize mbona ni clip tu kidogo imewekwa hapo.
Mpaka wanaume kwa wanaume wanapigana mamboro,
Nasikia ni refu eh, hiyo imekatwa. Aki woye King Master, you are my friend now.
Tulia hapo. Guys, mnifollow haraka, simu yangu inazima.
Nitumie kwa WhatsApp King.
Mnifollow haraka.
Ya tufollow follow haraka haraka guys, simu isizime.
Simu yangu inazima.
Watu
Chess mambo. How are you? Good morning.
Imagine hata mtu apigii Mungu magoti, unapigia mboro magoti. God forbid.
Sikia mwenye anaongea.
Watu wanaomba kama wamesimama lakini unapigia mboro magoti. See your life.
Wanahubiri ala.
Mboro iheshimiwe.
Guys, mboro Kwa hii maisha mboro iheshimiwe guys.
Hii hapo yenyewe.
Kwa hii maisha mboro iheshimiwe. Alafu then kitu ingine tena nilikuwa nasahau. Kuna mtu mwingine hapa kwa hii TikTok alikuwa anatongoza ex wangu.
Ala.
Are we together? Na kutongoza ex wangu akamwambia, akaambia ex wangu amuonyeshe tumbo hadi huko chini. So hiyo recording pia iko. Mtu mwingine siku expect.
Ex wako ni yupi? Unajua uko na ex wengi hatujui nini.
Mwenye anaongelea ongelea
Huyu mwenye alikuwa anashinda kuongelelea ama
Huyo hata yuko kwa dini, hayuko kwa hizi machai. Yani venye wewe unajifanyanga uko innocent, unaambia mwanamke akuonyeshe tumbo yake hivi kwa nguo hivi hadi ukuonyeshe hadi hey.
Wacha kupena chai nusu nusu, taja majina nawe King.
Tupeange vitu mzima, mwaga chai.
Simu yangu inazima.
Tufollow haraka haraka guys before simu zime. Tumwagie chai vizuri nawe King Master.
Guys, mambo ni mengi, masaa ni machache. Si ndio tumerudi cause birthday ilisaisha. Kaende kaende.
We King uko na ex wengi sasa unani stress ni nani?
So King Master amesema hiyo video ni refu, hiyo ndio inanisumbua akili, hiyo ndio video ina trend sasa, ni refu hiyo yenye tunaona imekatwa clip. Wacha niende huko chini, ndarudi na majibu. Mimi siwezi lala, hiyo ndio kazi yangu.
Guys, venye mnajifanyanga hapa nyinyi wanaume mnatongozwa, kumbe nyinyi ndio mnatongoza watu. Ati mimi siwezi tongoza mtu, mimi ndio natongozwa. Wapi? Mambo ni mingi, masaa ni machache.
Oh.
Ipo kunayo. If you know 1 plus 1 is 2. Sandra aliwaambia 1 plus 1 2.
Mimi nangoja ya Mwiti.
Muza King Master alipata vipi kama yeye hakuwa photographer kwa hiyo video?
I wonder.
Hoja zingine mnafahamu dig digi. Digi digi.
Ya King Master anakuwa anatakanga Mwiti.
King Master alifika Mombasa guys, acha nipate umbea kidogo. Niongee ama nijiue?
Ongea ongea, usijiue.
Ongea. Usijiue bado tuambie alafu ujiue.
Nataka kujiue na sisi tunakukrashia hapa.
Alituambia alafu ujiue.
No, asijiue tu. Sisi tuko hapa, unajua hivyo.
Asikufe na umbea yetu.
Mimi.
Yaani utakufaje na tuko na makrashi wengi? Utautukua dunia mzima.
Sandra umbea yake ni kigeugeu, nimemwambia achukue hii jina yangu ya nyoka.
Mimi hata nimegeuka
Sandra ni nyoka sana huyu. Ni mnafiki.
Nimegeuka sasa hivi penye imefika.
Ui, nimeamsha simu jamani, sina pesa, nishanunua shamba jana. Ui, Jesus, nimeamsha simu yangu.
Napenda matiti ya Sandra.
Kusema kweli guys, penye imefika nimeona tu niwaambie ukweli kutoka kwa moyo wangu.
Go on.
Mnamuona nani? Hamisi. Hamisi hakukosea.
Mi vile na Sandra, vile mimi nakuona naona wewe na Hamisi mkianza kuongea inbox na kushuku.
Nishamtext tayari tangu jana ukweli. Kwani nasi atakuja kuwaonesha hivi? Mimi unajua inaendaga direct to the what's going on.
Wewe unajua unaweza mkulia mpaka huyo bibi mwenye anaonekana huko.
Yeah. Mi Hamisi ni rafiki yangu, nilisoma naye.
Ulimjulia wapi?
Hamisi nilisoma naye.
Mi kwa hii story yote na blame Hamisi. Hamisi is the problem.
Baby, nataka hiyo level 45 ifike 50 kwako, ifikie 50 kwako.
Baby, mi Hamisi nisham DM, usijenda kutumia screenshot. Sasa nitafanya.
Ni the one huyu akienda kwa Hamisi atamvunja mpaka figo afike level 16 one day.
Hamisi anapenda watu toxic. So hapa atakuwa kwa nini?
Yeah, alafu wajua Hamisi nilisoma naye ni vile unajua by the way Hamisi alipata pesa kimungu mungu, aliacha shule.
Yeah.
Nimemwona Chicha na Queen A. Acha niende na Sudo, naenda na ile account yangu main. Baby, naenda kuwagonganisha, naenda kusema Chicha aliniambia Queen A ana energy.
Yeah.
Anapigwa na upepo akitembea.
Ah ah.
Lazima wapigane.
Sema ona, no, sema ukifika pale useme Chicha sio ndo niambie eti Queen akilewa huwa anajisahau kwa Mirema anapitwa na kila mtu.
Hawezi kama pamoja akivuta shisha baby na mimi niko nyumbani. Eh.
Ehe.
Eh, hata ulisema nataka kukubaka, wacha nipande gate.
Endo agonganisha alafu rudi.
Nagonganisha mimi sasa nitafanyaje? Sina maisha mengine hapa Europe. Mimi naondoka.
Leo ni Jumapili na hatuna adabu.
Mimi lazima wani up.
Watakuwa
Niwagonganishe. Alafu niseme Rachel Otoma namtongoza Hamisi, Hamisi ameniambia.
jamani.
Huko utakula block.
Ah ah, wako hapo na Rachel na Banzi.
Nawagonganisha. Alafu unaona hii Battle of Nation.
Hmm?
Nitaenda kupanda guest, niwaambie nyinyi ndio mlienda kuchukua simu ya Cheryl mkamwanika uchi wake. Kwanza ule mwenye alikuwa anacheza naye anaitwa nani?
But
Ule Chapoe. Nienda amepost video za Yaani nitaangalia alafu baby nitoke TikTok 2 weeks. Nitarudi next month. Nitakuwa na wazum na sudo.
Usigonganishe vichwa alafu tuache tuseketeke tu.
make sure ukifanya hivyo umelewa kidogo. Ndio ukirudi useme ilikuwa ni pombe.
Si unanijua? Ah, alafu mimi nitazunguka na sudo nitaingia TikTok August tarehe 7.
Ukuwe kama venye nani alisema ametoka, anaitwa nani? Nyaka alisema ametoka TikTok, kumbe mpaka watu wakamchangia wakasema bye bye, we will miss you.
Ako na sudo. It's not easy. Yaani unagonganisha mpaka.
Na mimi siku alikupigia ndio nilijua kuna sudo. Ile siku alikupigia ndio nilijua kuna sudo.
Eh. Mimi nilishtuka. Nilisema jamani Nyako. Nyako alinipigia. Ah, mezani, aliniambia nisamehe. Nilijua ametoka TikTok. Kumbe ana sudo. Guys, me I was traumatized that night.
Nakwambia huko kwa nauka naye nasikia toka chukue 3 million alipotea.
Lakini auka alienda wapi? Acha nitamtafuta auka nimpigie.
Me the one share the link ya hiyo WhatsApp.
Wanafaa warudi baby. Hao watu wenye walitoa wanafaa warudi. Tuone hata siku hizi hata Lady Jacqueline kumpata imekuwa ngumu, hapatikani.
Sijui naita. Le Jacqueline ako UK. Alienda UK. Eh,
Anaenda UK.
ako UK.
Yeye hapatikani live.
Unajua Lady Jacqueline anateseka. Unajua kule Kenya anauza zile wembe aziendagi. Watu siku hizi hawatumii mawembe nini. Ah. Mwacha tu arudi akakule pension. Yule mama amepitia magumu. Lady Jacqueline amepitia magumu.
Amerudi for good ama kiasi.
Yule mama hayuko sawa.
Ah ah, unajua huku sahii ni summer, nyumbani I think kuna mvua mvua, right? So I think that's why. Na unajua naishi huko sijui Ndhiwa.
Yeah.
Unajua kama kumenyesha akitembea anaweza teleza akajipata huko.
Kunanyesha.
Ah, unajua kama kumenyesha.
Anaishi kwa milima anaishi ni kama anaishi juu ya mlima.
Sasa unajua alifanya alafu kumbuka alifanya operation.
Sasa I think anaogopa, anajua nikitoka nje naweza kuteremka nikakosa kupatikana.
Alafu alinunua zile viwanja. Unajua zile viwanja leftover zile unapatiwa kama 200.
Eh, na ako mbali.
Unajenga huko juu. Yeah, sasa kama sasa hii amejenga huko kwa nani?
Unajua
Kunaitwaje? Huko kwa nini?
kwa msitu, kwa forest.
Eh, kwa msitu. Akiwa na stress anaongea na mapaka. Yule mama.
Aki nyinyi mnaweza fanya mtu ajiue walai.
Unajua kule kwa Jacqueline, wacha nikwambie kule kwa Jacqueline, mkitoka sokoni kama mmesahau chumvi, mtakula chakula bila chumvi. Maana hakuna mtu, hakuna jirani,
Ndio maanake anaingia live usiku na mchana. Ana maisha mengine hawezi lala.
hakuna jirani, I swear.
Alisema duka ni 1 kilometer from her home.
Yeah, so unaona ni mbali.
Si 1 kilometer, ni 7 kilometer, hakuambia the truth.
Hakusema ukweli.
7 kilometer.
Mimi alinipiga video call najua kwake.
Lakini mnaona huko kwake kama kumenyesha mpaka watoto wanatoka nyumbani wasafi, wanafika shuleni kabla waingie kwa class matope yamejaa mpaka kwa tumbo.
Hata uoni alijifundisha kuendesha pikipiki maana
Ni kweli.
anataka kunirekodi. Nikamwambia na yeye anionyeshe V once. Akapitisha haraka haraka. Big Daddy amebeba makende.
Babe, tuliona pia kwa live.
Baby, ule kijana na Mboro ana makende makubwa kushinda Mboro.
Hebu tuambie live gani?
Mimi nilizoom.
But babe, unajua ni wewe nisefungu kwa Big Daddy.
Live gani?
Mimi sasa ningekuwa ni kama ni yo yo.
Baby, nakumbuka nikwambia huyu Big Daddy usinyonge naye kwenda kunyonga naye.
Saa hiyo mimi sijui TikTok Kenya, mimi ni mgeni, sijui hata kuchara sana. Kama si huyu Sandra. Hey, babe, babe unakumbuka mpaka nikimweka unakumbuka mpaka tukiekeana eti tunaseviana eti mpaka namweka Big Daddy kwa profile na yeye ananipost.
Hey, baby sahi. Ha, angekuwa nakupigania vita vyako.
Miss the One, kwani pia ushaiona makende ya Big Daddy?
Baby.
Ah ah.
Ui.
Naona alikuwa kidogo.
Big alikuwa anataka kunyonga na Meet the One, mimi ndo nilimrescue.
I swear, ni Sandra rescue tena alinonanga na Sandra akaambia Sandra, Sandra namtaka huyu beshte yako sijui sana Sandra anamdanganya kwa live anamwambia ndiyo nitaconnect tukimaliza tu hivi live. Sandra anamwambia baby nikupate. Huyu atakuanika alianikanga mama mwingine anaitwa Nyako.
Yeah. Nilikwambia huyu anakurekodi kuanzia audio mpaka video. Yaani anaanza.
Alafu najua hiyo time anasema huyu alimrekodi mama mwingine anaitwa Nyako, nasema Nyako ni nani? Anasema msearch. Ananisearch ananionyesha huyu hapa. Huyu.
Eh, baby time ulikuwa uko mgeni alafu watu walikuwa wanakutongoza wengi.
Na sijui anything like
Nakwambia baby focus na lifestyle.
alafu anakuja anampigia Sandra, tuko na Sandra, anamwambia umemwambia, amesemaje? Sandra anamwambia ah, bro usijali, si unanijua tena. Amesema ndio, mta date nini nini. Akitoka hapa ananiambia nikupate, nikupate. Mi sijui nitaweka wapi uso wangu.
Na hiyo siku alivyoona umpatii umnyongeshe. Akamtongoza.
Akaenda next.
Unakumbuka ile siku tulikuwa walevi hapa kwa hii nyumba. Big Daddy I saw kama una akili. Big Daddy anakutime kama umelewa na anakupigia na video call it. Kama umelewa hata kama ako kwa life yake, atajimute, achukue simu nyingine akupigie. Na sasa hiyo mko na yeye kwa hiyo live na anajua umelewa. Hiyo ndio time anataka sasa eti tuende kwa show, eti nioneshe nyonye. Hebu nione hizo we. He, usifikirie kama watu wanaenda kunyonga na Big Daddy sijui wengi wao wanakuanga walevi.
Ni the one unatupatia siri.
I swear wengi wao ambao wanaenda
Hapo Big Daddy ana maneno, ana
ana maneno mazuri alafu saa hiyo kwanza kama singekuwa na Sandra mimi kila kitu changu kingekuwa ni huyu hapa aka kalikuwa kaniambia nikupata usijaribu usijaribu yananikanga wanawake kwanza atakuwa anakupigia simu kama umelewa be very careful.
Nimekuwa friends na Big Daddy for the longest but mi hajai nionyesha hiyo side of him.
Maybe unajua sasa itadepend unajua kama misa ni kujanga simjui anijui unaona alafu sikuwa najua TikTok Kenya sana venye kunaenda wewe mwenyewe umekuwa kwa street anajua wow, huyu ni street girl tamwambia vitu kama hizo alafu umekuwa hapo everything it happen unamjua.
Oh, yeah.
Nilipomkataa akatukana kwanza Sandra akaniambia uniharibia. Sandra akaniambia najua wewe ndo I swear alimwambia Sandra najua wewe ndo umeniharibia.
Alimharibia bet.
Sandra akasema ah, kwa wengine ningekuacha ukafanya lakini si huyo midhoan rafiki yangu. We anyway, Sandra ameenda kuchonganisha huko kwa kina nani?
Ameenda next. Sasa ameenda next. Acha nione kwenye ameenda.
Ameenda mzumu tu. Ameenda atachonganisha huko alafu aseme ni pombe.
Hapa mtu. Ameenda next.
We, siku kwetu leo kuna joto. Sasa nikachukua pombe niweke kwa freezer. Ishike ice ndo nikunywe. Na nilikuwa nimesema nimeacha pombe. Eh, eh. Ah. We, lakini jana chai ilikuwa mob. Kila mahali kulikuwa na tea. Ilikuwa tunao chakua ni wapi utakaa usikize.
Kwa Jennifer, hebu nione kwa Jennifer.
Hapo kwa Jennifer. Ameenda kuunganisha huko.
Kwa Jennifer.
Anafanya nini huko sasa?
Sijamuona.
Ako kwa Jennifer. Na mtu amesema hivi. Nani ako kwa Jennifer? Sandra. But Sandra mara mingi waende sana kwa Jennifer. Sandra ana nini sana hata na Nyakwari kuliko Jennifer. Like kuna life zingine hauwezi mpata Sandra akienda huko. Hata kama pengine kama amelewa.
Hayuko. Ai, ampanda.
Ako kwa Jennifer?
Amepanda sasa.
Hebu tusikie anasema nini?
Habari zenu. Oh my God. Hello.
Sasa nataka attention ya kila mtu. Acha uone. Atabeba attention ya kila mtu kwa ile life.
Wow, napenda maisha yenu. Wow. Kuna maisha mazuri. Uko wapi hapo?
Mwenda umeumaliza.
Wampe attention juu Jennifer kuna kelele.
Wapi hapo nikuje?
Atashout, ataanza kushout alafu aende kwingine, ndio utaona atashuka.
Mirema Drive.
Wako na mali safi.
Okay, wacha nivae au
Gari toto tumai kwa sana na wewe. Sasa mbona unatuchamba gari toto?
Tunavaa
Gari toto mbona unatuchamba?
Sandra Joe.
Tunavaa kala gani nianze kuvaa? Mimi sipendi
Red and white.
Kwani iko nini?
Uko na nini? Birthday.
Mimi kuna kitu nimekuja kuambia.
Tuambie baby.
Chukua simu weke kando, nataka kupatia secret.
Acha nichukue chicha asisikie.
Ni private lifestyle.
Niambie.
Baby.
Wewe nani?
Ameweka masikio.
Amesema wewe una maisha ukikunywa unachanganyikiwa, kwa hivyo be careful.
Mwenyewe tuko naye hapa hana maisha. That's why tuko
Ameenda kuwachokoza vile alisema aenda kuwachokoza.
Akanipigia simu akasema una maisha, akasema ui, unaona amekushika mkiuno, amesema leo mpaka mchombani.
Na tena alisema anaenda kuwachokoza this
Guys, nimeleta umbea kimeniramba, sasa nafanyaje?
Amekunywa.
Hapo sasa, ongeza glasi hapo
Aki walai Sandra anaweza kutoa wazimu.
Kwani kuna nini inaendelea huko?
Sijui maybe iko party ama
I hope watakarekodi kwa Queen A. Mimi
Nilienda nilikuwa kwa Jennifer hata sikuelewa, sijui ilikuwa kwa party ama ilikuwa sijui ilikuwa kwa function gani.
But I hope ka Queen A akatarekodiwa maana hawa TikTokers wa Kenya.
Tungoje uone Queen akishaenda akisharudi kwa nyumba vile ataanza kucharaza.
But nowadays akacharasi sana kutoka katoke polisi.
Oh yeah.
Wow. Hapo sasa chicha ameshikilia mali yake.
Sasa ameshikilia mali yake.
Chicha ameshikilia mali yake.
Kwa content. Hata anaweza jachisha namleta kama Nyakwar kwa content.
So ukimaliza hapo mnaenda house party.
Sandra akakuanga na maringo. Ni kazuri. Like, alafu kuna roho safi.
Hapo sasa chicha
Na ukiona demu ako na roho safi, hata kinembe yake ni tight.
Jamani Sandra.
Wacha mtoke hapo ndio kuunganishe sasa. Yaani, ui, Messi.
But unajua wa content wa home wana waste do. Unaona? Wangekuwa wanashikana hivi wanaandaa kama ka white party, wana nini watu wanaingia na pesa. Meet and greet ya ma content creators, TikTokers, unaona hizo vitu zinaletanga do. Alafu najua wakishikana hivyo ndo brands zitaanza kukuja, zianze kusema, "Oh, tunataka kufanya kazi na nyinyi." Juu wanaona wako wengi, alafu akiandaa kitu watu wanaenda wengi. So mtu atakuwa tu sure like mimi nikikuchukua kwa brand ambassador wangu, hata unaweza ukalaunch your brand ambassador ya huyo mtu, mabeshte wakakuja wakakusupport. But hawana akili, wameketia tu umbea.
Hata kama si live, hata sidhani kama wangekuja live, sidhani kama wangeenda hii sherehe yenye wako saizi. Walikuja because lazima wakienda watafungua live. I think most of the people hivyo ndio wanafanyanga because tell me kama Hannah na Steve kuna penye wamefungako kamera. Si watu wamekuwa live the entire Hong Kong trip.
But mi sijui venye watu wana nini. Aki mi nikisema ni vacation ni vacation. Mi hata sitaka kupigiwa simu. Unaona kama sahii niko holiday hivi. Sahii niko holiday hivi, uwezi colleagues wangu huwezi nipigia simu niambie anything about work. Siko kazini, so don't call me.
Hizi vacation most zenye watu wanaenda, hata watu mostly ni for wanataka tu wakifika huko waingie live.
Yes,
Yaani hakuna tofauti yao ya kuenda na kukaa huku.
TikTokers waone wako vacation sijui nini, but hey, mi nikikuwa vacation bana, mimi I want my peace. Nilale kwa bahari, nifikirie mashida zangu, nisikize zile maji zikitoa sauti. Hey, mi hata mtu kwanza mi simu yangu inakuanga 24/7 silent. Mtu kinipigia simu sita nini, nitakuja nikipata nikupigie back. Lakini hao sasa wana hao wako sherehe na wako live.
Hata ni nini wanafanya hapa?
Sasa alafu sasa watasikizana aje? Ni kuko kuloud.
Sijai understand hiyo sijai understand hiyo story kama uko sherehe ama uko na watu unapenda alafu unaingia live kufanya.
Unaingia ama mmeenda dinner, unaonanga wengine wanaenda dinner at couples wako dinner na bado wako live.
Wanangi hata hizi ma birthday, unaonanga mtu ameenda birthday party lakini simu zote ziko live. Kama birthday ya Kawira, si kila mtu alienda huko alikuwa live. Kila mtu ako na simu yake, kila mtu ako live.
Na sasa hiyo mmekutana instead mkae.
Kama wangekaa nyumbani ingekuwa better, but huku wameenda, ule anafanya nini, ule anakula aje, ule amevaa aje, yani ni vacation za umbea.
Na si wangekuwa live wote kwa TikTok, kila mtu akae kwake tu, watu washerekee online.
Kila mtu akae kwake kwa yes.
Wafungue kamera, si ndio?
Yeah. Mi usikuje birthday yangu alafu watu umetufungulia kamera sijui na uko live.
Wafungue kamera wakae TikTok.
Umekuja birthday, umekuja TikTok live.
Imagine. Unajua hii kukutana ni ku exchange mawaida. Ha? Ah, wewe unafanya nini? Ah, mi nafikiria kufanya hii, mi niko na hii nini nataka kufanya hii. Like unaona hii mambo ya exchange words. Hata ukitoka pale, hata kama una pesa, but kuna ka idea.
Utatoka na idea hata kidogo, but hizi zao hakunanga kitu.
Hizi zao zinakuwa tu fitina na umbea na nini.
Mimi venye nilikuwa
Fitina na umbea, nani alikula aje, alikuwa amevaa aje,
Nani
Uko na nani, una date nani, alafu tukuje tuonyeshane nani ako na gari mzuri kuliko mwenzake,
Ulikuwa una date nani?
Yeah, ulikuja makeup yako ilikuwa vipi?
amenunuliwa na nani.
Umemake content na nani? Wanangi hata mostly wakienda kazi ni kumake, huyu ame make video na huyu, huyu ame make video na huyu.
Unaona venye
Mashindano ya TikTok itakuchosha.
Venye nilikuwa Nairobi last year, tulimeet mimi, tulikuwa mimi na Zari, but we met another woman there.
Hata Jennifer ako huko.
I face all the wrath of life. Na nilifika US knowing that I'm the first generation in my family to board an international flight. That is not a coincidence. It's a blessing. Thank you, very important. Watu wawili nipatie 1,000 moja alafu niende zangu. Nimechoka. I gotta go. Guys, I'm getting picked up here in a few. Niko na case manager who checks on me, who called me. Like right now he gotta pick me up. Naenda kufanyiwa EEG. EEG is like a head scanning. Nike zile mawaya kila mahali imenyolewa kiparangoto. Then they will give me a date for the brain surgery. Oh my God, bro. Acha nilie kidogo. I'm going back for another brain surgery. I'm just tired of it, man. I'm just tired. Like, my health has been just so fucking complicated. I'm always on the phone with madaktari, wanashinda kupigia simu. Oh my God, fuck. You know what? Let me drink myself to death. I just feel bad about it all the time. Nikifikiria mazee sijui ni I have to go see doctors. They're always calling me. That's me how I'm doing. I'm tired of it. Like, I'm literally tired of it. I'm just tired of it. I'll be fine. I'll be fine. I'll be okay. Okay. Two more people, guys. Two more people and then we're done. Two more people. I'm just tired of this doctor's appointment. The fucking exhausting.
Mimi ni mwalimu.
Hello?
Hi.
What? Hi who?
Hi, Biggie.
Mi ni gangster hata nikilia. What do you want? Ongea haraka haraka.
Ya blow dry bwana. Unaona vile nywele
Ona pesa ya blow dry, watu wanaomba pesa za unga, shukisha mkundu huko chini. Wote alikudinya usiku maana hajakununulia, hajakupatia pesa ya blow dry. Motherfucking wewe. Tia blow dry. Mimi nilikudinya nikunyoroshe nywele. Si mwenye alikuwa anakushika huku kudogi sasa akikufinya hivi, akikugeuza kama chapati, aenda kulipia nywele yako ya matakataka. Ya blow dry. And you're saying it confidently. Hauna adabu. Unaomba pesa za kukula, unaomba pesa za kutengeneza nywele. Mwenye anakutomba enda kutengenezea nywele yako ya matakataka. Hello?
Hi, Biggie.
Who is Biggie? Can you turn the camera on? Unaongea na who's the fucking calling me this phone? Yes, hi. Life. Hi who? Highway, high school, high speed, high international. Do you know one thing I wanted to be? Hauna internet. Kamekwama. Akana adabu, anapiga simu na kana internet na amekuja kwa big celebrity right now in Kenya. Are you fucking serious? Oh yeah. Are you there? Hey, hauna internet. Hey, wewe. This is how some of you will miss the coming. This is how some of you will miss the second coming of Jesus Christ because hauna internet na Yesu amerudi. Yesu ako Facebook, wewe uko TikTok. Lakini if God created me and God has sense of humor, who am I not to have sense of humor? I mean, literally, guys. Na imagine aje? Let me say this. Imagine Yesu amerudi. Yesu ako wapi? Mombasa. Slay Queen anaomba fare kwenda. Na hivyo ndio vile wengi wenyu mtamiss the second coming of Jesus Christ. Yesu atakuwa kwa Nairobi. Slay Queen ako kwa simu na machali yake. Babe, nitumie fare nikaone Yesu. Oh my God. I swear to God, guys, my sense of humor is super high. If you're those people that are very sensitive, that is all on you. That has nothing to do with me. Keep on being sensitive. Thank you. Aya, guys, mfollow host, mfollow host, mfollow host. Mfollow host, nipatie watu wawili pesa nikalale. No, I gotta go. Acha niwaambie kwanza kitu moja leo. Mimi siliagi because I'm weak. I think I cry to release my emotions. Like after crying I feel better. Unaona saizi vile nimechangamka. Ile machozi kutoka inafanyaga like it kinda give me that relief to feel better. But all in all, I have a lot of health issues going on, man. I'm scheduled for a brain surgery. I've been having these sijui mara just too much. Sitaki jua. Haiwahusu, acha nisiwaambie vitu zenye haziwahusu. I'm still alive, surviving and living. Hello? Hello? Moderator, shukisha huyu bana na load. Oh, nimemaliza kuload.
Nimefungua.
Funga kamera.
Hi baby. Nimefungua.
Hi mama, how are you doing?
Niko poa.
Naona nini? Kwani unatembea na is it called, how do you call that thing? Crutches or scratches or crutches?
Natumia crutches, wheelchair na nafungwa pampers daily. Siwezi oga, siwezi enda choo.
Hey. Hey, na kutumia 500 uende, please.
Niko na
You've explained enough. Pole. Wacha nitumie pesa uende. Eh? Hata mimi sitaki curses. Wacha nitumie pesa uende. Nisome namba.
0721 85 6580.
Jina la nani?
Hassan Nakapwana.
Okay. So what are you going through? Just talk to these people. If they like, they can send you money. Mimi nimekutumia yangu yenye nilikuwa nataka kutumia, nisema 500.
Can you tell people what is happening? Nini ili happen?
Nilipata niko na growth kwa kichwa yenye niliambiwa haiwezi enda surgery, so imevunja vunja mwili yangu yote. Siwezi enda choo kama sina pampers, siwezi oga mpaka nioshwe. Nikitaka kutoka nje natoka nje na wheelchair. Nikitaka chini pia ni shida, mpaka niweke mapilo mingi hivi kwa kitanda niweze kukaa chini.
We ni Msomali, right?
Hapana, mimi ni Mkristo.
What, no. Kuuliza we ni Msomali, where do you come from? Unatoka Wajir ama unatoka wapi?
Natoka Lodwar.
Lodwar, those are Like our Somali people, they help each other.
Lakini
Wako na, they have, mimi I know them, they are rich. Mbona huja reach out to them?
Siwezi fika huko sasa, unajua huko ni mbali, lakini sasa niko na
Si mbali, si kufika huko kwa nini, kwa in person. I've known the Somali community to be one of those strong people that I've seen. They can help each other. Is there anything that they can do to help you get back on your feet or even to try to get you a decent medical healthcare?
Huwa naenda hosi, huwa naenda hosi after 2 weeks, 2 weeks, 2 weeks. So niliandikiwa dawa za 6000 ndo after 2 weeks 6000, 2 weeks 6000.
Ushai reach out kwa community yako? Because I'm sure, mimi I know, I swear to God, those people wana, mimi niko nao, they do a lot for each other. Have you reached out to them?
For Turkana people, no.
Guys, hebu msaidie huyu mama. Mimi hata sasa, hebu ongea, mimi sikushukishi. Talk. Nimemtumia yangu guys, nimetumia yangu 500.
Asante.
I want you to talk to, are you a Kenyan? Uko na Kenyan ID?
Yeah, niko na Kenyan ID.
Can you talk to these people? Tell them what would you want them to do for you if they were to do it right now?
Kenye tu naweza taka wanifanyie kwa sababu nishaanza matibabu.
Calling me this phone with a no number. What the fuck is that, bro?
Nishaanza matibabu. Nimeshaanza matibabu. Sasa tu kenye inanisumbua hivi ni Pampers peke yake. Pampers peke yake inanisumbua, labda na chakula tu kidogo. But nahitaji
Guys, please, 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 please. I know my US people are here watching. Whoever is calling on
Around. Kwani ameanikwa na nani? Hawa ni vijana yao ulala nao hakuwalipa ama?
Yeah, na ameanikwa Twitter.
Eh?
Mm.
Ameanikwa azin kuanikwa uchi yake ama?
Yeah, wakipinyana.
Ama amejianika ndiye kwenda treza.
Sijui wamekosania kwa live gani.
Ako live.
Alikuwa kwa live.
Aha. Ala.
Mm.
Kwani anataka kumcharaza Bigi ni nani? Muli ni mtu wa kucharaza kweli?
Muli ni mtu wa kucharaza.
Ala. Thank you Nelly Noel. How are you Nelly Noel? Samaki ni kwa Noel. Samaki ni kwa Noel, Nelly Noel guys. We at least Nelly alipumzika. Ala.
Yep.
Nani amefanya nini?
Sijui alimfanya nini, tuliko host akaniambia nataka kumcharaza na alikuwa kwa barabara.
Oh, Irene De Rose. Oh, darling. Me, I love quirky earrings. There's a site that sells like kind of quirky kind of earrings. Yeah. So that's where I buy mine from. Sasa lakini Bigi naye pia, eh? Bigi pia ni nani mtu wa kucharaza jameni? Muli.
Aya, Samira ameingia.
Ameingia wapi? Hi my lovely Bobo.
Hata Cohen wewe uvai hata kutusi hata Cohen.
Amefungua tena.
Because you are the worst of the worst.
Sarah Blue, thank you.
You are a product, mamako ni malaya.
Oh, because of Adija. Na Adija, aki Adija. We.
Adija huyu mmoja huyu aliwachwa na nani? Na Godzone.
Yeah. Lakini Adija ako heartbroken, eh?
We.
Adija is very heartbroken.
Kwa nini jua mwanaume?
E, alikuwa anasema alimpenda. Mi nimekuwa nikimsikiza anapitia ile nini, ako kwa ile face ya heartbreak.
Na si arudie Okari, na Okari pia ako heartbroken, warudiani hizo ma heartbreak zao wazichanganishe yao.
Nimesema arudie Okari.
Eh, Okari alikuwa mtu wake.
Alimfika kwake juu ya kutoga last time.
Eh?
Si Adija alimfukuzaga Okari kwake juu ya kutooga.
Atamuosha mwendo mpole mpole, mdogo mdogo.
Niko nayo mpaka akitingisha cucumber kwa mkundu, idiot. Niko nayo mpaka akitingisha mkundu kwa cucumber.
Ala.
Sema ati
Ni aje mambo?
You mean nothing.
Kwani huyu haingii
Idiot.
Niko poa.
jamani?
Niaje JB?
Kitu yako ni
Poa
Hujafika home?
kupanua mkundu
sana, uingii?
Naingia in a few.
Unafaa haki.
Ona ati nini? Khadija amedu nini?
Ah, Khadija anakuwaga ako heartbroken juu ya kuachwa na Godson.
Khadija
Anasema alimpenda but akamtake for granted.
Ah, hata yesi pia ni kama alikuwa anamtake for granted.
Sasa hii kushikana na Bigi
Si yeye alikadol na Bigi siku fulani hapo na bado Godzona akam
si ndio ni kama I think hata I think hata I'm sorry to say but I think washaidinyana na Bigi.
Of course, na hata kuna wakati si walikuwa wamekadol na Big Daddy na Godzona akamsamehea bado.
Yes. Hey, hey. Ekirafas ati
Si kuna time fulani hapo around last was it last year or maybe last year or early this year.
na I think Khadija ashadinyana na Bigi. Tena akilewa anakuwa very aggressive.
Ile time yenye Big Daddy alikuwa anaishi kwa ile live in, si Khadija alinini aliendanga huko wakakuwa wanakadol
Ehe. Na ni kama Bigi alisema hiyo kwa live akiwa mlevi.
na Godzona akamrudiana tu na yeye bado. So ona wanasema Mwiti
Oh, walikuwa wameanza na Godson alafu akaenda kanini akaenda mali nani Bigi alikuwa anafanya
aliendanga huko, sijui kama ametoka kwa Godson.
Lakini wacha nikuambie kitu moja na si kwa ubaya, Khadija anakaa dem ule ako kind of adventurous, anataka mtu anaweza lala kunyonya mkundu yake for 40 minutes, vitu kama hizo.
Sheki sheki.
Na ule chali yake anakaa boring, anakaa mtoi wa church, mtoto wa pastor ama mtoto walikuwa wakato wa misa. He sounds like a boring guy. You get my point?
Wanasema Khadija anataka mtu wa kutaka mtu wa kuexplore na yeye mavitu na Godzone anakaa ule mtu wa kuona ati Godzone anakaa tu ule mtu wa kudinyana kwa kitanda missionary peke yake, hataki mambo ya dogi,
Anataka mtu wa kuexplore na yeye, unaona? Na Godzona anakaa mtu wa kufanya tu cha baba na cha mama. Si ndio cha baba na cha mama style
ndani ya duve.
hataki hataki ndani ya duvet na stima imezima.
ndani ya duvet Na akai pia kuenda down, unajua atasema hizo vitu ni chafu, you know, I cannot do that. Na Khadija anakaa very wild, anakaa wild.
Na Khadija naye anataka waanzie kwa mlango ya living room to the kitchen mpaka kwa bedroom.
Asa Adija kama alikuwa wa Okari.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.